Naam, unavyomuona mbele yako ni tayari mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikael Mbowe. Tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo. Na utu.
Naam.
Mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna wanajiandaa kwa hilo na ufanikiwaje kutoka.
Eh?
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya vipi mwenyekiti fika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni. Matho hujawasha.
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana kile.
Sasa hapa au ndio maandamano watu wameogopa.
Hata kuandamana nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 imefungwa, wananchi wanasachiwa, jiwa wanapekuliwa na hali hii inaendelea. Naam. Naam, taratibu basi, taratibu, taratibu chifu.
Samani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shikana mkono mpiga?
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivute.
Mwelekeze.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo, njoo, njoo.
Niki.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo, njoo.
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
Twende.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee, Mheshimiwa Mbowe. Twende sasa, twende.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo, njoo nifuate, nifuate, nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Nifuate, nifuate.
Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia Bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Utaondoka na nyie.
Tuseme na tusikike.
Uondoke kwa ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kakataa? Amekuwa arrested.
Hapana.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Tawanya watu, tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule, rusha.
Hawa hapa tauni askari na wamefanya.
Naam.
Piga gari. Mwambie mnaniona chukua gari, piga gari. Piga gari hiyo. Chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari, chukua gari.
456. 456.